Katika ulimwengu ambapo kila kitu kinaonekana kubadilika kama mchanga wa pwani, maisha ya kisiasa hubadilika ghafla, mahusiano huvunjika na mipango mara nyingi hutetereka. Kuna kitu kimoja cha ajabu ambacho ni imara: ahadi zisizobadilika za Mungu. Tofauti na maneno ya wanadamu ambayo yanaweza kuwa ya kubadilika, yasiyoaminika, ahadi za Mungu zimesimama juu ya tabia yake ya milele na isiyobadilika. Biblia inamwelezea Mungu kama yule yule jana, leo na hata milele. Waebrania 13:8, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Huu ni ukweli usiopingika. Tunasoma katika Biblia watu wengi wakiwa wametendewa maajabu na Mungu. Ibrahim katika uzee anapata mtoto. Zekaria katika uzee wake anamzaa Yohana Mbatizaji. Lakini wako watu wengi ambao waliokoka katikati ya moto, Shadraka, Meshak na Abednego. Mtazame Danieli katika tundu la simba. Naaman mwenye ukoma anapokea uponyaji. Haya yote sio kwa ajili yao tu, ni kwa ajili yako pia. Tatizo liko wapi? Kwa nini leo hatuoni matokeo makubwa? Ni kwa sababu kuna sehemu tuna ujinga wa kiroho. Ukizitambua ahadi za Mungu, ukajua ni zako na ukajua namna ya kuzidai, utakuwa umebonyeza batoni sahihi katika ulimwengu wa kiroho. Kitabu hiki kitakufundisha, utajua namna ya kudai na utaona matokeo. Usikose kupata nakala yako. Piga namba ya simu inayopita hapo. Kwa walioko Dar es Salaam, piga simu hiyo. Walioko nje ya nchi ya Tanzania, piga simu hiyo hapo. Tumia ujumbe kwa WhatsApp, utaelekezwa namna ya kutumiwa kitabu hiki. Walioko Mwanza, namba ya simu hiyo hapo. Walioko Dodoma, piga simu hiyo hapo. Walioko mikoa mingine yote, huyu mtu wa Dar es Salaam atakuelekeza namna ambavyo atakutumia popote pale ulipo. Ukijua thamani ya kile kilichoandikwa hapa, hutakosa kitabu hiki. Mungu akubariki. Najua dokta ananisubiri kule, ngoja nimpigie tu mumsikie ushuhuda wake dakika moja, alafu tuone niendelee kwenye pointi muhimu za mwisho, kwa sababu nahitaji pia niguse na sehemu ya namna ya kuvunja, namna ya kuitumia kwenye maisha yako hii damu ya Yesu. Dokta, unanisikia? Haya, nakuweka loudspeaker sasa, angalau dakika 5 hivi watu wa Mungu wakusikie. Unasikilizwa na wakina mama hapa zaidi ya, hebu nipe namba hapo, maana madaktari wanataka wasikie data statistic. Roughly mko wangapi? Zaidi ya 500 hapa sasa. Haya, sasa nakuweka loudspeaker sasa uwasalimie.
Sawa sawa. Shalom watu wa Mungu. Walau mnaweza kuwa jina langu mmeshalisikia kutoka kwa pasta. Kikubwa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu na mchungaji kaniomba kama naweza kushiriki ushuhuda wangu na nyinyi, walau inaweza ikamsaidia mtu mmoja kwa namna moja ama nyingine. Nikaona ni jambo jema.
Yeah.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Ana na kwa kipindi kama cha miaka 4 sikuwepo nchini Tanzania, nilikuwa Ujerumani kwa ajili ya masomo. Na wakati nipo kule, na wakati naelekea mwishoni, nikawa kwenye mchakato wa kutafuta kazi kwa sababu nilikuwa tena nafikiria kwamba nikishamaliza huko lazima nianze kufanya kazi. Sasa kwa kule kule nikawa nimebahatika sana pia, kila application nilikuwa natuma kuomba kazi, mara nyingi nilikuwa napata, wananiita kwenye interview. Nikafanya baadhi ya interview, lakini sikufanikiwa kupata kazi. Mwisho wa siku nikaona kama sema mbona inakuwa ni ngumu sana hii. Nilifanya baadhi ya interview nyingi, nadhani nyingi sana, na application nilikuwa nimeshatuma nyingi. Sasa nikamwomba Mungu, nikasema kama ni mpango wa Mungu kupata kazi kule nje basi nipate, lakini kama sio Ina kama natakiwa kurudi nyumbani Tanzania basi nitarudi. Baada ya kama mwaka huu mapema sana, miezi ya mwanzoni, kuna kazi nilikuwa nimeiomba, nikaiona. Baada ya kuiona hiyo, nilikuwa interested sana. Interest yangu kubwa ilikuwa nipate kazi kule kule nje, sio kwamba huko. Lakini baada ya kuona hiyo kazi, basi nikamwomba Mungu, nikasema kama ninatakiwa kurudi basi nitarudi nikipata kazi nyingine, lakini kama pia nitapata huku.
Ndio. Mm.
Sasa kikubwa ambacho kimenifanya nishuhudie baada ya kuiona hiyo, mimi ni muumini wa mchungaji Pastor Mbaga wa online, kwa sababu nilikuwa nikimfuatilia sana kwa njia ya mitandao. Sikuwahi kumuona kabla wala sikuwahi kufika kanisani kwake, lakini baada ya kupata tu mafundisho yake kwa njia ya YouTube, kwa nilikuwa namfuatilia sana. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza hiyo mwanzoni, mwaka huu mwanzoni, nikawa kwenye mihangaiko yangu ya kuendelea kutafuta kazi, akawa alifundisha somo moja ambalo linahusiana na nadhiri.
Mhm.
Sasa katika kufundisha hilo somo nikajikuta tu, yaani nilivyofungua tu na situation niliyokuwa nayo nikaona kwamba hili somo mbona linanihusu, linanifaa vizuri. Nikasikiliza somo mwanzo mpaka mwisho, mpaka kipindi cha maombi mwishoni, nikafanya maombi. Basi nilipomaliza nikasema, Mwenyezi Mungu, kama inawezekana, kama ni mpango wako, hii kazi ambayo kuna kazi ambayo imeshatangazwa huku nchini Tanzania, niipate kazi hii, na nikipata hii kazi naweka nadhiri. Maanake somo lilofundisha mchungaji ilikuwa linahusiana na nadhiri na namna ya kuweka nadhiri na kutimiza, kwamba saa nyingine tufanikiwe kwa sababu tunashindwa kutimiza nadhiri ambazo tunakuwa tumeweka. Kwa ni bora mtu usiweke nadhiri kabisa.
Mm.
Mimi nikaweka nadhiri baada ya kusikiliza hilo somo la mchungaji, nikaweka nadhiri, nikasema, nikamwomba Mungu, nikasema kwamba ukinipa hii kazi na kama ni mpango wako mimi kurudi nipate kazi hii, na ukinipa hii mshahara wangu wote wa kwanza nitakutolea. Hiyo ndo nadhiri niliweka kwa Mungu.
Umesikia vizuri wanazidi ilivyo ngumu eh? Mshahara wote. Haya, endelea dokta.
Yaani na hiyo nilisema mbele ya mume wangu akawa nasikiliza, maanake wakati nasikiliza hicho kipindi alikuwa akasema umesema mimi ukifanikiwa nitakukumbusha, ili sio ukapata baadaye ukaniambia, nikasema afadhali sababu umekuwa shahidi. Sasa kilichotokea baada ya hapo nikapata tume, nikasema ngoja nitume hizi application, nikatuma application, nikaendelea na maisha mengine. Ikapita muda kama miezi miwili kimya, nikasema au imepita muda mrefu hivyo, watakuwa walishapata mtu. Maanake mara nyingi hiyo michakato inaenda, wananyewe wanasema nataka mtu haraka haraka, hivyo pita kama miezi miwili kimya, nikasema atakuwa ameshapata mtu. Lakini kama baadaye wiki mbili mbele nikaona wamenitumia email, wakaniambia hongera, tumesikia barua yako na nini, kwa hiyo tunaomba kwende, umefanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata. Nikasema ni sawa, nikawaambia sawa. Kwa hiyo wakanipa mwongozo wa kufanya interview. Na interview nilifanya interview kama zilikuwa ni mbili, ya zilikuwa ni interview mbili.
Mm.
Interview ya kwanza ni hiyo, wakawa wamenitumia task za kufanya, wakaniambia tunakupa siku mbili ufanye hizi task. Nikasema sawa.
Mm, kazi. Mhm.
Hizo nani kuangalia zilikuwa ni ngumu sana. Nikasema Mungu, nilikuomba wewe hiki kitu, kwa hiyo kama ni mpango wako niongoze tu nifanye, niongoze nifanye, na nitakachofanya hicho ndio najua.
Mm.
Au sasa mr wangu akaniambia au tutauliza watu wanaofahamu tusaidie. Nikasema hapana, hicho mimi nimemuomba Mungu. Kwa hiyo kama natakiwa kupata hii hata nijulisha nini cha kufanya. Kwa hiyo
Hebu wewe katika nukta hapo kidogo kuna kitu nataka tukielewe. Yaani hilo jukumu ambalo ameambiwa kulifanya akaja kugundua ni gumu.
likawa ni gumu, maanake yani vitu ambavyo mimi nimesoma na vingine viliniambia viko nje ambavyo sijasoma.
Yeah. Ehe.
Sasa nikasema hapa nitafanya, lakini nikasema sasa hivi nimesema au sasa hata watu wengine tuulize, nikasema hapana. Na nikifika kazini sidhani vitu nitavikuta, nitakuwa natafuta tu kuuliza tu.
Eh.
Nikasema Mungu atanisaidia, yaani kama natakiwa, nikasema basi yaani kama natakiwa kupata hii, Mungu atanisaidia, nitakachoandika kitakuwa ndio kinachotakiwa.
Amen.
Nikafanya, nikatuma application yangu hiyo hiyo assignment ya kwanza nikatuma, na nikawa mpaka nilitamani kuomba niongezee muda, akaniambia tuma CV, maana kutimiza majukumu ndani ya muda nayo ni sehemu ya interview.
Yeah. Mm.
Nikasema sawa, nikatuma. Mungu ni mwema. Kufupisha ni kwamba nilifanikiwa. Baada ya hapo interview hiyo ikafanikiwa, nikaenda interview nyingine na yenyewe ikafanikiwa, mpaka wakati uniambia wewe ndio umekuwa the best.
Amen.
Na hii haikuwa kwa Tanzania, ilikuwa kwa kazi natangazwa ni kwa Afrika, yani ilikuwa ni free kwa Afrika, wa Afrika wote.
Mmesikia vizuri hapo eh? Sio ya Dodoma.
Yaani sababu ni wengi ambao wanahusika na nchi za Sub-Saharan Africa, kwa hiyo ilikuwa ni open kwa mataifa mengi.
Haya. Mm.
Ndio, kwa hiyo baada ya kupata hiyo kazi ya kufanya interview, ikafika kama wiki moja iliyofuata akaniambia hongera, umechaguliwa na umefanya vizuri kuliko wengine wote. Yaani nilipiga magoti hapo baada ya kusoma hiyo email, nikapiga magoti nikamshukuru Mungu.
Amen.
Ya, kwa hiyo nikawa nimefanikiwa kupata hiyo. Sasa hatua nyingine zilizofuata ni wenyewe wakaniomba kwamba unaweza kuja lini sasa. Tukaanza kuingia kwenye makubaliano kwamba ya lini kuja kwa nataka mtu akuje haraka. Sasa nilichofanya nikamwomba Mungu, nikamwambia sasa, sababu wewe ndio umeniongoza kupata hii, kwa hiyo ninaomba basi nitakuwa naongea na hawa watu, yaani tuelewane vizuri. Kwa hiyo nikajikuta niko kwenye position ambayo mimi vile nilivyokuwa nawaomba hawakuwa na shida yoyote, wakawa nakubali, wakaniambia sawa, kwa wewe unaonaje, unaweza ukaanza lini? Nikamwambia naweza nikaanza nikiwa huku, ila nitafika baada ya mwezi mmoja.
Hebu weka kanukta hapo kidogo dokta.
Unaona?
Mmeelewa hiyo kitu eh? Yaani kila anachosema yeye ndio wanafanya nini? Mmeelewa ile mamlaka nilikuwa nafundisha hapo sasa. Yaani wao wanakuuliza sasa unatakaje?
Wakaniuliza mshahara unataka shilingi ngapi? Nikawaambia, wakasema sawa.
Haleluya.
Yaani kwa kweli, yaani vitu vilikuja kwenda vimenyoka ambavyo nikamshangaa Mungu sana sana.
Amen.
Kwa hiyo nikawa sasa kilichobaki ni kwangu mimi, nikawa na shauku ya kutimiza kile ambacho, kwa sababu nilikuwa nimeshasikia neno kwamba usipotimiza ni nini na nini kinaweza kikatokea.
Mhm.
Baada ya kufika tu ya kurudi Tanzania, nikawa sasa kwenye michakato ya kumtafuta huyu Pastor Mbaga nikutane naye, kwa sababu nilikuwa namuona tu, namuona hivi namba yake nikawa kila nikipiga namba iko busy na nini.
Mm.
Kwa hiyo tukachukua jukumu la kutafuta kanisa, mpaka kanisa fulani kwenda kuuliza kama wana namba za mchungaji na nini huku na huku, lakini mwisho wa siku bwana nikamwambia Mungu, wewe ndio umenifanyia hivi vyote, kwa hiyo nifanyie njia rahisi ya kupata hata huyu mchungaji, maanake niliweka nadhiri kwamba nitaipeleka hii, nitaipeleka kwa huyu huyu ambapo nimesikia hili neno, sio
Kesi yangu hiyo jamani. Amen. Amina.
ndio. Kwa hiyo nilikaa na hilo pale na hilo na hiyo sasa ambayo nilikuwa nadhiri niliyokuwa nayo nimekaa nayo, hata kama nilikuwa naenda kanisani kwingine, lakini moyo haukuwa wapi kufungua kutoa kwingine.
Mm.
Nilikuwa na shauku.
Wewe unasali wapi?
Mimi ni Mkatoliki.
Asante sana. Haya, ehe.
Mimi ni Mkatoliki. Kwa hiyo nikawa na shauku ya kutoa hadithi yangu ambapo nimesikia hili neno nikajifunza na ikafanikiwa ikawa hivi.
Amen. Amen. Swali moja tu la kichokozi. Wakati unafikiria kutimiza ile nadhiri yako, hukuwahi kuona kama kitu kinakwambia hii hela yote kweli upeleke kanisani hii?
Yani kwanza mpaka saa nyingine ananiambia niazime nipunguzie kwa kidogo, ndio nikamwambia hapana.
Kwa majaribu yalikuja ya kupunguza. Amina.
Ya, kwa hiyo yani ilikuwa ni wakati mgumu, saa nyingine kweli mwenyewe nilifika ni mahitaji yakawa ni mengi, na hii yaani nilikuwa nayo nimeiweka iko kwenye akaunti, nikasema isiitoe mpaka iwe hii. Majukumu mengine haya nikasema nisije nikaitoa nikashindwa kuirudisha hapa, alafu bado nikawa na yani nilikuwa nawewa mzigo mkubwa moyoni, na nadhani pia tunakumbuka siku ile nimefika kanisani, baada ya kutoa nilisikia moyo umekuwa mwepesi, kwa sababu Yaani maana ilikuwa kama nimebeba mzigo ambao natamani kutua tu kwamba natamani nifanye hivi, na ndiyo ni Mkatoliki, lakini namshukuru Mungu kwa sababu pia nimekuwa na napata nafasi za kujifunza maneno ya Mungu kupitia watumishi wa Mungu kama hivi na kujua maneno ya Mungu zaidi kwamba na nini natakiwa kufanya.
Amen. Amen. Mm. Niliona hata ulihema kabisa. Amen. Mungu akubariki sana na kutoa hewani sasa. Mungu akubariki sana dokta.
Mungu awasaidie katika kujifunza neno la Mungu.
Amina, amina. Asante sana.
Asante.
Haya. Mmesikia? Nahitaji baadaye tukimaliza kwenye maombi yale ya mwisho tuende mbele za Mungu kwa vitu vikubwa na nadhiri atakavyokuongoza Mungu. Ila masharti usije ukajaribiwa kutoitimiza, na nadhiri na kufunga pale ambapo umetendewa. Tuko sawa sawa? Usije ukaingia kwenye hatia kabla hujatendewa. Kama ulimwambia Mungu ukinifanyia hivi nitafanya hivi, hajatenda, kufungwa. Ila akikutendea alafu ukaacha. Na nitaka msikie sentensi kwamba unavyochelewesha nadhiri kuitimiza unajiingiza kwenye majaribu. Umesikia mara niambia tupunguze tutafanya nini? Kopesha hivi. Ikitokea pale pale pap. Sasa sitaki kusema sana kwa sababu wenzetu wana misimamo ya kwao na jinsi ambavyo alisema mbele za Mungu. Hata wakati mimi amenitafuta, wakati akanieleza, nikamwambia tafuta kanisa hapo, nikamwelekeza na kanisa. Akasema hapana, mpaka tuonane uso kwa uso. Lakini na mimi nilikuwa naoga, nikasema anavyochelewa kwamba kanisa la Sabato si ni moja. Iwe ni Kinyerezi, iwe ni wapi, ni sisi wale wale. Lakini kwenye moyo wake alikuwa na kitu kingine. Ila hofu yangu ilikuwa anavyochelewa jaribu linaongezeka. Mimi nayosema nanyi ni mhanga. Nilishawahi kumwambia Mungu jambo kwa nadhiri na akanitendea. Nikachelewa kutimiza, nikaila. Najua mwenyewe yaliyonikuta. Sasa sikiliza, tunapofikia karibu na mwisho sasa, kuna mambo nataka uweze kuyapata. Nguvu ya damu ya Yesu katika maombi ni ipi hasa? Namba 1. Sasa twende hivi. Kama mnaandika nisiwe na spidi kubwa kwenye kusoma. Mnaandika? Namba 1, toba na msamaha kamili. Zingatia sana sentensi kamili. Toba na msamaha kamili. Andika Yohana wa kwanza 1:9. Yohana wa kwanza 1:9. Andika tu, wewe andika tu, mimi nataka twende kwa speed. Lakini tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kama Biblia ni ya kwako, pigia neno mstari udhalimu wote. Ipigie mstari. Damu ya Yesu inatuondolea dhambi, lakini pia inatuondolea kila aina ya dhuluma tuliyojitendea au kutendea. Haleluya. Namba mbili. Inavunja laana na mateso ya vizazi. Nimesemaje hapo? Ndiyo. Nimewaambieni kwamba ukitaka ujue kwamba kuna kitu kinafuatilia kizazi chenu, mtakuta kwamba kuna vitu vinavyojitokeza vibaya na vinafanana kwa watu wote wa ile familia. Yaani kama vile ni natoa tu mfano, unaweza ukashangaa kwamba labda kuna magonjwa yanajitokeza hapo yanafanana fanana. Yaani yanafanana yote. Namuomba Mungu tutafsiriwe kitabu kinaitwa Mind, Character and Personality cha Ellen White. Kuna book 1 na book 2. Naomba Mungu atende tu tufie kutafsiriwa tukisome kwa Kiswahili. Kina sura nzima ambayo inahusu mambo ya kurithi. Sura nzima. Moja wapo ambayo ilishangaza ni magonjwa ya kisukari. Yametajwa mle ndani. Naongea na watu au na binadamu. Anasema kwa wale watu ambao kwenye ukoo wao, familia yao kisukari kinazunguka. Ellen White anasema ile roho inahakikisha wanapewa hamu ya kula mavyakula ambayo huleta ugonjwa. Anajikuta tu automatic kakoka. Ile akipiga chakula akimaliza kapepsi kabaridi. Kwa ule ugonjwa unazunguka pale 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 pale.
Sasa wakati nasoma hii nikaipata vizuri, nakumbuka kati ya watu ambao walinifuata kaniambia, mchungaji, nimejaribu kila namna imeshindikana. Nikamwambia njia ni rahisi tu, ni imani. Ukiamini hii laana ambayo inakufuatilia, maana alikuwa ananisimulia wakati wapo ofisini kwangu tu hapo. Anasema mjomba amekatwa mguu. Alikuwa ananisimulia mjomba amekatwa mguu kwa sababu ya kisukari. Anasema shangazi naye amekatwa mguu. Anasema hivi ninavyoongea na wewe, kwenye mguu wangu hapa nina kidonda, wamempima sukari iko juu. Kwa kama inaenda kule kule. Nikamwambia nitajia mjomba na shangazi. Wengineo anasema nakupa listi ya walio hai. Wengine wameondoka, ugonjwa ni huo huo. Nikamuuliza, unajua vyakula ambavyo vinaleta ugonjwa huo? Anasema ndio. Umeweza kuviacha? Anasema najaribu. Ila kuna saa unajikuta tu nimepiga kawali kita. Nimesemaje? Sawa sawa. Nikamwambia hii ni roho, ila na hili mlielewe. Roho iliyokamata watu haiondoki kwa maombi ya pasta, inaondoka kwa ushirikiano wa muombaji na muombewa. Kama we bado una mashaka, hutaki ushirikiano, huchukui hatua. Tukaomba. Baada ya maombi ile roho ikamtoka. Unajua mpaka tunavyoongea sasa hivi amepona. Nikampa kazi ya pili, nikamwambia kazi ya pili ambayo nakupa, hakuna mtu kukanyaga nyumbani kwako. Wewe ni ukuhani wa kifalme, mzao mteule, taifa takatifu. Ita watoto wako wote, kata hii roho isihame kuingia kwa watoto wako, haitakiwi iende tena hapo. Tumepewa mamlaka ya kuisitisha. Ai. Hey. Jamani, hii Biblia mnaisomaje lakini? Tauni ikapiga ikapiga, na nakwambia Biblia hapo. Tauni ikapiga, anasema ndipo akasimama Daudi katikati pale, akanyosha mikono yake juu, ikakoma, ikaishia huko, walioko huko wakapona. Usikubali kubeba magonjwa haya, ni ya kwetu kwenye ukoo. Wewe ni ukoo wa Kristo Yesu. Ukoo wa Kristo hauna magonjwa kama haya. Usikubali haya mambo kabisa. Jana nikawaambia watu wa Mtumba, kama mko watu 5, 7 kwenye familia yenu, 4, ikitokea dharura ya milioni 3 ambayo nasema isipopatikana mtu anakufa, mkijitazama hakuna hata mmoja anayeweza kutoa hiyo. Huo sio mpango wa Mungu. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au hujaelewa. Ameelewa eh? Hajaelewa. Yaani ina maana kwamba wote standard yenu ya uchumi ni hii. Wote. Hakuna ambaye anatokeza kama Yusufu angalau huyu. Yaani nyinyi hamna Yusufu wenu wa kuokoa wakati wa shida. Wote ni Ruben na Yuda. Na niwaambieni katika ya mambo ni ya kiroho zaidi. Mpango wa Mungu ni kwamba kila ukoo uwe na Yusufu wake huyu. Lazima wewe. Ambaye mambo yamezidi, mtu yuko hospitalini, kila kitu umechanga, michango imeshindikana. Yusufu anatokea papo anasema bili yote nitamaliza. Lazima wewe. Kama hamna, rudini kwenye magoti. Mwambie Mungu, ibua Yusufu wetu. Haleluya. Damu ya Yesu inavunja laana zote, Wakolosai 2:14. Tena hii Wakolosai 2:14 niwaambieni, wakati upo kwenye maombi ya kuvunja laana za ukoo wenu, wakati mwingine itumie. Ishike kabisa kwa kidole, iguse kabisa. Mwambie Mungu, nadai ahadi hii ni ya kwangu. Anasema akiisha kufuta ile hati iliyoandikwa na kutushitaki, iliyokuwa na amri zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaipigilia msalabani. Hati inasema nawapatiliza wana maovu ya baba. Hii hati imetushtaki sana, hii imetushtaki. Tena walio wengi mliokaa hapa, mkichunguza koo zenu, kuna maibada ya sanamu yako mengi, mambo ya mizimu yako mengi. Kwa kuna saa yanaita, inasema hatakiwi mtu yeyote kufanikiwa mpaka aende kwenye mti fulani kwa ajili ya tambiko la ukoo wa fulani ndipo atoboe. Kwa mnashangaa mambo hayaendi, kumbe vile vitu vinaita, vinaita. Ukifika hapa mambo hayaendi, ukienda kwa mganga anakuambia rudi kule kwenu, na mimi nakwambia rudi katika msalaba wa Kalvari. Kuna mti huko pale ameangikwa msalabani, aliyebeba laana zote kwa ajili yako. Tunachokosea ni kwamba tunadhani kwamba Kristo alikufa ili tu tuingie mbinguni.
Ni zaidi ya hapo. Nalikuja wawe na uzima kisha wawe nao namna gani? Tele. Yaani tunaingia mbinguni alafu na hapa pia tunatawala. Iko kwenye Biblia. Kefa akamwambia, sisi tulioacha vyote tukakufuata tutapata. Alijibiwaje? Mara 100 katika ulimwengu. Watu wa Mungu, umesikia hiyo vizuri eh? Mara 100 katika ulimwengu, lakini zaidi uzima wa nini? Vitu vingapi jamani tunapata hapa? Mara ngapi? Alafu ila akaongeza kengine pale, asema naudhia. Unajua udhia inaletwa ili kubalance usiwe na kiburi eh? Wewe unyenyekezwe tu eh. Maana kuna saa baraka zikizidi kakiburi kanafanya nini? Kanaota, unaweza kusema hii ni kwa ajili ya nguvu zangu, ni kwa ajili ya akili zangu. Mungu anasema ngoja nitaleta udhia. Oh. Mungu amekubariki, umenunua gari lako la maana, papo anasema amekuwa Freemason. Kana kuuma, unarudishwa. Mungu anakuambia nyenyekea. Nyenyekea, nyenyekea, nyenyekea. Kuna saa mambo yanaenda, unashangaa kuna dili linatokea huko linaharibika, milioni 100 hasara. Usilalamike, unanyenyekezwa. Hivi Mungu ulikuwa amesema nilikuwepo. Mbona uliruhusu? Nimekuona unaanza kupanda mabega. Na wewe ni mwanangu. Haleluya. Umesahau kwamba mimi ndo nimekusaidia katika haya. Sasa kwa nini nayasema haya yote mbele yenu? Mbinguni tuende na tunaenda, haina mjadala. Yaani kuna mtu hana mpango kwenda mbinguni hapa kweli? Yaani kweli uje hapa alafu una mpango kwenda mbinguni? Mbinguni tunaenda. Ila nataka hii damu ya Yesu itusaidie katika mambo ya kila siku pia. Mnakumbuka kuna mimi nitasema sentensi chache tu, nyie mtanikumbusha paliposalia. Nifanyapo kazi, hapo juu hapo kuna sentensi inaanza kabla ya kufika huko. Sasa nataka niambie ya kwanza, na iweka faradamu nifanyapo kazi, hata imani itimu, hata imani itimu, nimwone Mwokozi. Na iwe kafara nifanyapo nini? Alafu hizi kazi hapa, kafara ya Kristo ikinisaidia zibarikiwe, imani ikitimia naenda. Haleluya. Mimi sijui kama unauza mandazi au unauza nyanya, mimi sijali. Ninachojua ni kwamba haijalishi udogo wa biashara, Mungu akiwepo ndani yake imebarikiwa hiyo. Hata kudharau biashara yako. Hivyo vitumbua vyako vimesomesha watoto wako. Sio kasema nimejishikiza. Malaika anayebariki akija sema tumbariki kwenye hii kazi, anasikia anatuma mjumbe, jamaa mnaendeleaje? Ndipo sehemu yangu ya kujishikizia hapa. Malaika anasema hizi baraka zibaki mpaka akipata sehemu permanent, maana hapa amejishikiza. Wakati dada yangu anasoma hapa andiko la sadaka wakati fulani, mlimsikia wakati anasoma ile andiko eh? Alisoma Zaburi 100. Yaani wakati amesoma, mimi kwenye akili yangu nikatamani asome fungu linalofuatia. Maana ile fungu pale limeweka vitu vizuri sana. Ilikuwa mstari wa ngapi? 12. Hebu someni hapo haraka. Nataka niwaambieni kitu hapa. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu alio? Ehe. Si alishia hapo tu eh? Inayofuata inasema nitakipokea kikombe cha nini? Cha wokovu. Ehe, tena na kulitangaza jina la nani? La Bwana. Endelea tena. Hiyo nitaziondoa nadhiri zangu kwa nani? Ehe, endelea. Na mbele ya watu wake wote. Stop hapo kidogo sasa unitazame. Ukinielewa kiroho itakusaidia. Ukinitazama katika sura ya kidini hutanielewa. Unapoenda katika biashara au kazi unayofanya, iwe ni mradi mpya au ni eneo jipya la kazi, ushauri wangu naokupa, kama unalielewa hili, anza kwa mkataba wa sadaka na Mungu kuhusu kazi.
Tunaanza kuelewana hapo sasa. Unasema mfano wake ukoje? Natoa mfano. Mimi ni mfugaji. Na shemeji yangu Sania pale atanisaidia kupata bata mzinga, maana yeye anao. Tuchukulie kwamba nimeamua kuanza mradi wa bata mzinga. Nimejenga mabanda, nimemaliza. Yale mabanda tumejenga vizuri yameisha. Ukijenga yale mabanda yako yakiisha, kabla ya kuingiza bata mzinga pale, fanya ibada mle ndani. Ukifanya ibada mle ndani, ingia na chombo cha sadaka. Chukua mtoto wako yeyote yeyote nyumbani kwako, mmoja awe shemasi. Mnanielewa sasa eh? Pale kwenye banda pale, soma mafungu yako, tamka unachotamka. Baada ya hapo, toa sadaka ya kuweka wakfu banda. Nikikufundisha hivi, sijakwambia uniletee hiyo sadaka, nimekwambia peleka kanisani. Kwa hiyo ninavyokuambia hivi, mimi similiki kanisa kwamba uniletee sadaka. Nakwambia kitu ambacho kitakusaidia wewe. Chukua ile sadaka iweke kwenye bahasha. Wahazini wetu wanafanya kazi muda wote, wapelekee. Hivi ninavyokuambia, nimeongea na mtu jana, msione naongea hivi kwa hizi hisia kali. Jana jioni nimekutana na mwingine amefungua mabanda 18 ya kuku hapa.
Amina.
Alitumia njia hii hii, alianza na banda hili moja. Mungu atusaidie sana. Ukiingiza wale kuku wako pale ndani, pap chap, wameshaingia pale. Umeweka kuku wako pale, umeshawapanga vizuri. Usifanye mambo kienyeji. Tamka maneno ya ulinzi pale. Simesikia Urusi inapiga maeneo ya Ukraine kama maeneo ya umeme, madaraja. Kwani unafikiri shida ni madaraja? Shida ni hayo madaraja yanasaidia wale kuwa na nguvu. Vivyo hivyo uchumi wako unasaidia ufalme wa Mungu kusonga mbele. Kwa hiyo unasema pia anataka uchumi. Vitu vingine vya kiroho usifanye ukiwa na watu, maana watakuona mchawi. Yeye anakukuta huko kwenye banda hapo, unasema kwa jina la Yesu Kristo baraka ya Mungu izunguke hapo. Sema, huyu naye kumbe wanaloga hawa. Huyu dokta ambaye ameongea hapa, mume wake nilikutana naye siku hiyo, amepata mume ambaye ana maono ya kiroho. Mojawapo ya vitu ambavyo nilishangaa mume wake anasema nilimwambia. Anasema nikamwambia, nikamkumbusha, nikamwambia hii sadaka haiendi kanisa lingine lolote. Tena hii sentensi kama itakuuma basi unisamehe. Moja mafundisho aliyopata alipata kwa Mwalimu Christopher Mwakasege kwamba pale baraka yako ilipopatikania peleka. Mungu atusaidie sana. Sasa unasema mchungaji unamaanisha nini? Hii sadaka sio kwamba unamhonga Mungu. Mungu hana shida na hela. Mungu hana shida ya hela. Hiyo kitu sio kachanganya faida. Hana shida ya hela. Anaweza kuamrisha samaki wakatoa hela. Si mnakumbuka hiyo story? Anaweza kuamrisha. Ninachoongea hapa ni kwamba tunaongea mapatano katika ulimwengu usioonekana. Haleluya. Hebu kidogo relax. Unajua kwamba hata ikitokea ukahesabu kuku wako 1 2 3, natoa kuku, mbuzi, mimi mfugaji wa mbuzi pia. Ukihesabu ile pa pa pa, ukahesabu wote, ukaweka wa zaka, inatakiwa utoe wa sadaka. Mnajua kazi ya hii sadaka? Zaka peke yake ingetosha kabisa, lakini watu wengine wanaishia pale. Maana yake ni kwamba zaka nimekurudishia Mungu sehemu yako ya ngapi? Ya 10. Unapotoa sadaka ni kwamba umekiri kwamba hii mali yote ulinipa wewe. Unapogoma kutoa sadaka umesema nimekupa sehemu yako ya 10 inayoitwa zaka, ila hivi vingine vyote mkono wangu ndio ulioleta na ulinzi wangu na akili zangu. Mwisho Mungu anasema okay, umerudishia kwangu, songa mbele na mkono wako na nguvu zako na ulinzi wako. Kwa hiyo anakuambia lakini mbona nashangaa sipati baraka? Hujaelewa kuna kitu kinafuata. Mungu akasema msije mkaisongeza hiyo sadaka bila chumvi.
Amina.
Damu ya Yesu inatuletea ulinzi kamili na usalama wa kimungu.
Kutoka 12 fungu la 13. Ulinzi kamili na usalama wa kimungu. Nakaribia kumaliza sasa, naona muda wangu umefika penyewe. Ulinzi kamili na usalama wa nini? Wa kimungu. Sasa nitakwambia unaifanyaje, maana hapa kwenye Kutoka walikuwa wanapaka tu kwenye miimo. Damu ni kinga na ngao yetu. Haleluya. Umeshaandika yao, nimeenda spidi sana. Kutoka 12 fungu la 13. Tayari? Namba ngapi tunafuata? Namba 4. Ushindi kamili katika vita ya kiroho. Ushindi kamili katika vita ya nini? Ya kiroho. Ushindi kamili katika vita ya kiroho. Ufunuo 12 fungu la 11. Nao wakamshinda kwa damu. Ukishamaliza hapo nataka nikusomee SDA Bible Commentary, kitabu cha kwetu kuhusu hii sentence. Jamani, mko sawa niwasomee? Anasema ushindi dhidi ya shetani unawezekana tu kupitia sifa za damu ya Kristo. Sasa hii naielezea tu ili tu nisije nikaisoma maana ni ndefu kidogo. Mmewahi kusikia watu huko wanasema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu? Nasikia hizo kauli hizo eh? Haina maana ni kutamka mdomoni. Kitu ambacho tunatamka ile kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, haina maana hiyo. Tunatoa pepo kwa jina la Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Tunavunja laana kwa damu. Haleluya. Hiyo ndio tofauti hiyo. Kwa hiyo uelewe vizuri. Tunaposema kwamba damu inakuwa ulinzi kamili walipopaka katika miimo, hapa ndipo tunatamka, tunapaka damu kwa matamshi. Na matamshi yanakuwaje haya? Si lazima utamke exactly kama nilivyosema mimi, hapana. Hiyo itakuwa ni uganga. Utaweka lugha ya kwako mwenyewe. Mimi nakutolea tu mfano wa kufundishia. Tuchukulie kwamba hii ndio biashara yangu, hiki ni kibanda changu. Nakuta kuna mashambulio ya kiroho sana yako hapa. Kupotea kwa pesa, wateja kupotea, hawaji, vitu vinaoza. Tuko sawa sawa? Kwa jina la Yesu Kristo ninasimama mbele za Mungu aliye hai nikimshukuru kwa baraka ya biashara ulionipa. Kwa damu ya Yesu Kristo ninavunja laana zote na mikosi katika biashara hii. Unaona hiyo lugha eh? Ili nikubalike katika ulimwengu wa kiroho lazima niwe na identity, utambulisho wa Yesu. Maana katika ulimwengu wa roho David Mbaga akienda kule anapigwa. Lakini kienda kwa jina la Yesu Kristo, wakiniona tu nikitokea wanauliza, wa wapi huyu? Sisi wa Afrika tunayo tabia. Unaitwa nani? Naitwa David. Wa nani? Wa Azaeli. Wa nani? Wa Omari. Wa nani? Unaenda paka, si unaona tunavyounganisha hivyo eh? Siku moja nilitembea kati ya machifu au wakubwa wa South Africa. Basi akawa anatambulishwa pale, akauliza, hilo jina maana yake ni nini? Nikamtajia vizuri. Babu yako alikuwa ni nani? Anadadisi tu, nikamwelezea. Kwa hiyo walikuwa ni akina nani? Nikamweleza huko zamani tulikuwa na machifu, kwa hiyo hii ni familia ya kichifu na nini. Sema, kwa hiyo unatokea ukoo wa kichifu? Nikamwambia ndio. Akasema huwezi kuja kienyeji hapa. Ngoma zipigwe. Leteni ngoma, leteni ngoma. Lakini kule mwanzoni wakati tunaongea kawaida alikuwa anaona kitu cha kawaida. Sasa baadaye nikamwambia lakini hatuna huo uchifu tena, mimi ni mchungaji. Sasa haiwezekani. Haiwezekani. Sasa na mimi nataka nikwambie kitu. Ukipambana vita ya kiroho yoyote, nenda na jina la Yesu Kristo. Hilo likionekana, viumbe vyote vya mbinguni, vya duniani na vilivyoko chini ya dunia ambavyo huvijui, vikisikia hilo jina, jina la Yesu, alafu una apply damu ya agano. Damu ya agano maana yake sidaiwi deni lolote linalohusiana na kosa lililotendwa kwa kujua ama kuto kujua. Kwa kuwa damu ya Yesu inalipa deni, Mimi ni mbarikiwa kwa uhalali. Kwa kama kuna madeni yote ambayo shetani unadai kwenye familia yetu, mdai Yesu. Ila sasa unajua ukiomba kwa ile staili ya woga woga, naye pia anajua huyu kama hajitambui hivi, naye naona kama hajielewi. Mimi nawaambieni, ombeni kwa ujasiri, tamka maneno kwa ujasiri bila woga wowote. Ni kweli kabisa shetani anatumia kumbukumbu ya dhambi zako kukudhoofisha. Ni moja ya silaha zake. Ile unaweza kutamka tu kwa jina la Yesu, anakuja kwambia, nakumbuka juzi inapita akilini pa pa, alafu sasa na wewe kwa woga uko katikati ya vita na umekumbushwa ile dhambi yako, unajikuta automatic unaanza kusema Baba nisamehe. Unaposema nisamehe, Mungu naye anauliza kosa lipi? Maana hilo kosa ulilitubia jana, na kama vile mashariki na magharibi visivyokutana na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Kwa hiyo anauliza hivi ni ipi anayoongelea? Huna ujasiri, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake. Na mapenzi yake ni yapi kwetu? Anasema ni mema siku ngapi? Nimestop hapo kidogo kabla sijafunga na maombi, ikiwa kuna mtu ambaye ana swali lolote. Maana kuna vitu vinne nataka nivitamke mkiwa mmesimama tunapoenda kwenye maombi. Kama kuna mtu ana swali, sema Pastor, mimi hapa nina swali katika hii somo, nyosha mkono. Nitakuruhusu uulize. Sitakuita huko mbele. Utaulizia huko huko uliko. Asante. Hakuna. Naomba msimame. Kuna mtu? Oh, asante. Mpelekee dada yangu.
Asante mchungaji.
Ndio.
Sasa mimi ni mmoja ambaye nimeanza biashara, lakini sikuwa nimefanya kama ambavyo Biblia inavyotuelekeza. Je, sasa hivi naweza kurudi tena nikaweka sadaka? Tayari nimeshaanza biashara yangu.
Asante sana. Hata mtu ambaye alijenga nyumba yake na hakuiweka wakfu, unaweza kwenda kuweka wakfu. Kwa hiyo hata ulishasahau, nenda kafanye. Kaombe kwenye biashara yako, tamka hivi vitu ulivyosema. Inawezekana kabisa. Mwingine? Wameisha. Kuna mmoja, moja, mbili. Haya. Na niwaambieni kitu, shetani anaita tabia kwamba ukishamkosa mchungaji, mzee wa kanisa, hutaki kufanya ile kitu, hii huduma. Nawaambieni usije ukafanya hivyo. Ukiwakosa mzee wa kanisa, mchungaji, fanya mwenyewe. Maana hata wewe pia ni ukuhani wa kifalme. Ndio, mmoja pale.
Pastor, umeongelea juu ya kuvunja maagano. Hayo maagano yanavunjwa mara ngapi? Ili.
Asante sana. Swali muhimu sana. Kuna mtu ameomba kuvunja maagano na malaana ya kurithi, alafu kesho tena anaombea jambo hilo hilo. Ni dalili ya upungufu wa imani. Ukishaiombea mara moja imekwisha. Kuna maandiko huko ambayo sikuyafikia tu kwa sababu ya muda wetu, lakini andiko limeweka wazi kabisa. Anasema ile kafara ilitolewa mara moja na inavunja kila kitu. Sasa kwa nini tunarudia tena kuvunja kila wakati? Ni kwa sababu kuna matokeo bado unayaona, unahisi haijavunjwa. Kumbe imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa ukiona vitu bado vinakushambulia, usiseme bado nimefungwa na vile vitu. Hapana, endelea kukiri ushindi, utakuja kuona wazi wazi kabisa. Haya, dada yangu hapa.
Pasta, mi nashukuru sana kwa masomo ya pekee mno. Sasa mimi nina swali Pasta. Umefundisha hapo, unaweza ukakuta familia ina ugonjwa fulani, umemuua baba, umemuua mama, umeenda umeua shangazi, umeua nini. Mi nimekuelewa vizuri. Sasa naenda labda kufanya huduma kwa mtu ambaye ninaona ameathiriwa na hicho kitu ambacho kinatafuna familia, lakini yeye haamini. Mimi nina imani hiyo, inakuwaje?
Asante sana. Ulimwengu wa kiroho ni complicated. Yesu alifanya miujiza michache kijijini kwao kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Michache sana. Hiyo ni moja. Namba mbili, kuna mazingira ambapo hata imani ya anayeombewa haihusiki. Inahusika muombaji. Mmenielewa hayo mazingira eh? Mnakumbuka yule Mgerasi yule alikuwa na pepo. Anakaa kule. Kwani kuna habari ya imani ya yule mtu pale? Akili haipo kabisa. Lakini imani ya Yesu peke yake ilitosha. Kwa hiyo haya mazingira hayafanani. Kuna mtu anakataa kwa sababu kilichomfunga ni pepo tayari. Akifunguliwa macho pap, anaanza kuona hivi kumbe. Na niseme hivi, ukikuta unaanza kuichunguza familia yenu na kushtuka kwamba kuna vitu haviko sawa, hayo ni mafunuo ya kimungu. Kwa sababu kwa asili inatakiwa ile hali muikubali, mbaki nayo hivyo hivyo. Imwe tu watu wafanya vibarua, yaani unaona haya ndio maisha yetu, ndivyo ilivyo. Ukienda una kibarua hata cha kutengeneza bustani hapa, alafu unamuita mpaka na mwenzako kutoka kijijini, njoo kuna vibarua huku. Ila ukijikuta tu umeshtuka sasa, hivi sisi ni wa vibarua kweli? Jua hapo tayari hayo mafunuo ni ya kimungu. Wa mwisho.
Mimi swali langu nilikuwa naomba kuuliza kuhusu hizi vita za madhabahu ya ukoo.
Ndio.
Je, maombi ya mtu mmoja akijisimamia vizuri yanaweza akakomboa ukoo mzima au ni lazima ukoo wote ushirikiane kwenye maombi?
Ndio. Mtu mmoja tu anaweza.
Amina.
Kwa sababu unaweza kukuta kwenye familia yenu anayemwamini Yesu ni wewe peke yako. Ukiwaambia mje kwenye maombi ya pamoja hawatakubali. Wewe mwenyewe simama, na hiyo ahadi ipo kwenye Biblia kabisa. Mungu anasema nalitafuta mtu atakayesimama. Kwa hiyo simama wewe kama wewe, ila tu wewe ambaye umeamua kusimama kwa niaba ya familia ili iweze kuokolewa, beba huo mzigo kwa imani, usipambane kwa nguvu zako, sikiliza uongozi wa Roho Mtakatifu. Kuna saa atakwambia funga, funga, fanya yote. Kuna saa utaombea majina moja moja. Ukisukuma kufanya hivyo, orodhesha majina, omba, inawezekana kabisa. Naomba tusimame. Kwa nini msisogee hapa mbele? Na ikiwa kuna mtu hajaweka maombi yake pale kwenye box anaweza akaweka, alafu hilo box litazungukwa na mkurugenzi pamoja na mama wachungaji walioko hapo. Nimewaona kadhaa watakuwa na mkurugenzi hapo wakiweka mikono. Naomba tu tusogee hapa, kwa najua ni watu ni wengi hatuwezi kutosha, ila angalau tupate nafasi ya kusogea hapa. Nahitaji kusoma haya tukiwa tumetazamana kwa ukaribu. Ila mama wachungaji wao watasimamia zamu yao ya ukuhani hapo kwenye hilo box. Kuna watu wako mbali kule. Jamani, nendeni mkafanyie kazi haya mambo, mtaona matokeo makubwa katika maisha yenu. Na mkiona mtukuzeni Mungu. Watoto wetu ambao tunakuja nao na wale wa kule nyumbani, tuwafundisheni haya mambo, wajue Mungu wetu ana nguvu kuliko wachawi. Stori za kuongea nyumbani, msiongee tu mashetani anavyofanya kazi, ni kumuinua adui. Hebu ongeeni juu ya Yesu anavyoyadhibiti, maana Mungu wetu ana nguvu kweli kweli. Sikia maneno haya, nimewaomba usihangaike kuandika, utafuatilia online. Au unaweza nikafanya jambo moja, nika screenshot yaka nikamtumia Madam Lea akawarushia kwenye grupu lenu pia. Namna ya kutumia damu ya Yesu katika maombi. Namba 1, tamka kwa imani isiyoyumba. Usitamke tu kama neno la kawaida ulilojifunza. Tamka kwa imani thabiti na isiyo shaka kwamba nguvu ya damu inafanya kazi mara moja. Namba 2, tumia kwa kuamini mamlaka ya Agano Jipya. Elewa kuwa unatumia mamlaka ya Agano Jipya lililothibitishwa kwa damu ya Yesu, ambalo linakupa haki kamili na ujasiri usio na hofu mbele za Mungu na dhidi ya adui yeyote. Hiyo ngoja nikazie kidogo hiyo. Unapoingia kwenye maombi, kuna saa unakuwa na uoga wa dhambi zako. Kinachokubeba ni agano la damu ya Yesu. Mungu akihesabu mabaya, nani anayeweza kusimama? Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo ukiingia ukisikia kuna kaoga kanakuja kwamba wewe una dhambi sana, achana na hilo wazo la kishetani hilo. Sema hivi, nina haki ya Kristo, nasimama mbele zake kana kwamba sijawahi kutenda dhambi. Namba 3, funika maeneo mahususi. Tuko sawa sawa hapa? Tamka kwa imani ulinzi katika maeneo mahususi. Funika mali zako, watoto wako, ndoa yako, afya yako, biashara yako, mipango yako na nafsi yako kwa damu ya Yesu.
Amen.
Tamka kwa majina hayo maeneo maalum.
Amina.
Hiyo imeeleweka eh? Acha tu kusema watoto wangu, sema Josefu, Luka, Asha. Tuko sawa sawa jamani? Useme tu biashara yangu, sema biashara ya mandazi. Tumia wakati wa vita vya kiroho. Imani katika damu ya Yesu ni silaha ya mbinguni yenye matokeo ya uhakika. Wakati unapokabiliwa na mashambulizi makali, majaribu makubwa, hofu inayokuandama au udhaifu wowote, hata dhambi iliyoshindikana kuacha, tangaza na utumie damu ya Yesu kwa ujasiri usio na kifani. Ellen G. White anasema kwenye kitabu cha gazeti la Review and Herald, Julai 24 mwaka 1888, damu ya Kristo ilimwagwa ili kutakasa nafsi iliyotiwa unajisi na kufanya kuwa safi na takatifu.
Amen.
Nimeweka hapa nisishawishike kusoma zaidi ya hapo. Ellen White ni wa kanisa gani? Eh?
Sabato.
Kanisa gani?
Adventista wa Sabato.
Huu mwaka 1888 ndio mwaka hili fundisho lilianza rasmi kwenye hili kanisa, na waliofundisha walipigwa vita. Mmoja kwa mashambulizi aliyoyapata aliasi kanisa, kijana mmoja. Mmoja alikuwa ni Waggoner na mwingine nani jamani? Eh? Mmewasahau watu wa idara ya vijana. Haya. Bado. Haya, mtamkumbuka vizuri. Walikuwa wawili. Ellen White mwenyewe alipoanza kuwaunga mkono hawa vijana kwamba wanachokifundisha ni sahihi, kilichompata alipigwa transfer akaenda Australia. Mwenyewe anaandika anasema, kwa vile ndugu aliamua niende, nimekubali ni Mungu ameamua.
Amina.
Kwa nini shetani anaogopa fundisho la damu? Linavunja mambo yake. Anatamani akushikilie, usikubali. Damu ya Yesu inatosha. Fumba macho. Ninakutukuza Mungu kwa kuwa kwa damu ya Yesu Kristo tuna ujasiri, tuna ondoleo la dhambi, tuna msamaha, tunaoshwa. Kumbe ulisema kupitia mjumbe wako Ellen White ya kwamba hii damu inatakasa nafsi. Kuna vitu vyetu vimeharibika vya nje, tukadhani ni hivyo, kumbe uchafu ni wa nafsi. Ila leo tutakase.
Amina.
Aliyeko hapa, anayetazama, tuunganishe kuwa kitu kimoja.
Amen.
Damu ya utakaso iliyomwagika msalabani inatenda kazi mpaka leo, na ulisema imemwagika mara moja, hairudii tena, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ninaomba kwa ajili ya wote walioko hapa, ninaomba kwa ajili ya watoto wao, ninaomba kwa ajili ya ndugu zao, ninaomba kwa ajili ya biashara zao, ninaomba kwa ajili ya elimu, ninaomba kwa ajili ya kazi ambazo wanazifanya, zote zikafunikwe kwa damu ya agano. Baba, ukawafungue kabisa. Ninaomba kwa ajili ya ukoo mmoja mmoja, zile koo ambazo shetani anafuatilia, ameweka matendo machafu ili tu aendelee kupigwa, kwa sababu ya mtoto wako mmoja ambaye amesimama mbele yako leo, ukaokoe huo ukoo, wafunulie nguvu ya Injili, wakatubu na kuokolewa. Ninakushukuru maana unatenda. Wewe uliyeko hapa na yule ambaye anafuatilia, ninakuachia dakika moja ndani ya moyo wako, tamka yale maeneo ambayo unatamani damu ya Yesu ikafunike. Kumbuka ni kwa njia ya imani. Tamka ndani ya moyo wako, tamka ndani ya moyo wako. Maeneo yote unaona kuna ugumu, tamka, tamka ndani ya moyo wako. Damu ya Yesu ikafunike maeneo hayo yote. Damu ya agano ni haki ya Kristo Yesu, ni msamaha wa dhambi.
Tutaimba fungu moja tukiwa tumefumba macho. Damu imebubujika, lia Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Uko umefumba macho yako sasa, unisikilize vizuri. Leta jambo kubwa mbele za Mungu sasa, ombi kubwa ambalo likitendeka itaaminika kabisa ya kwamba huu ni mkono wa Mungu. Kumbuka ule ushuhuda ambao tumeusikia wa dokta yule, akaletewa kazi ambayo hata alikuwa haijui, lakini akasema tu nguvu ya Mungu inisaidie, na akawa amefanya bora kuliko wote waliofanya interview Afrika. Hayo ndio matokeo ya nguvu ya Mungu. Na mimi nakwambia sasa hivi uko umefumba macho, mimi sijui unaombea nini. Leta hilo jambo, weka nadhiri kwa hiari ya kwamba Bwana, ukinitendea hili nitatenda hivi. Mimi nakuachia ndani ya moyo wako sasa. Tamka hicho kitu, tamka na nadhiri. Shahidi ni moyo wako na Roho Mtakatifu. Na iwe kafara damu nifanyapo kazi hata imani iti ni Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu, wakati watoto wako wameweka mikono katika hilo box, kila kilichoandikwa leo ni siku ya kufunguliwa. Tenda muujiza kwa utukufu wako. Ninakushukuru maana naona watoto wako wakiwekwa huru. Kuwekwa huru dhidi ya dhambi, kuwekwa huru dhidi ya laana, kuwekwa huru dhidi ya vifungo, kuwekwa huru dhidi ya magonjwa, kuwekwa huru dhidi ya kila aina ya kifungo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Fungua macho yako sasa, unaweza ukanitazama napoingia katika hatua hii ya mwisho. Tamka maneno haya baada yangu. Kwa damu ya Yesu Kristo, milango yote ya kifungo na utumwa imefunguka. Kwa damu ya Yesu Kristo, ushindi ni wangu, ni halali yangu na umethibitishwa mbinguni. Sitarudi nyuma tena, ninaendelea mbele kwa ujasiri, nikijua hakika ya kwamba nimefunikwa kwa damu ya Yesu isiyoshindwa. Nguvu ya damu ya mwana kondoo inanipa ushindi mimi na jamaa zangu na wote wa nyumba yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu abariki. Imekuwa, nendeni mkakae kwa amani ya Bwana.